Sasa ndugu zangu, nataka ni share kitu kidogo. Kwanza kabisa kuna mtu aliniuliza swali, anasema hivi, yeye anataka kumwambia bosi wake kwamba amefiwa, anataka kurudi nyumbani. Sasa je, inawezekana? Okay. Na kingine akasema, je, nikienda ubalozi nikiwaambia kwamba nimefiwa na na tiketi yangu wataniruhusu kwenda? Sasa jibu la kwanza, hivi ukisingizia kwamba umefiwa au unauguliwa unaweza kwenda nyumbani? Niseme tu inategemea na bosi wako. Bosi wako anaweza akasema ndio, akasema hapana. Okay, inategemea na bosi wako. Kwa hiyo sio mabosi wote eti ukimweleza hivyo atakukubalia. Na pia huyu kalivyosema kwamba akiwa na tiketi yake akienda ubalozi yeye ataruhusiwa. Hata ukienda ubalozi, ubalozi hawana maamuzi ya kile bosi atasema. Ni mara chache. Okay, ni mara chache labda tu yani ubalozi waamua kufanya hivyo, lakini mwenye nguvu hapa ni Mwarabu. Mwarabu akisema kwamba okay, unataka kwenda, toa pesa yangu, kata tiketi yako, ondoka, basi itakuwa rahisi kwako. Lakini bure bure tu Mwarabu ambaye atataka gharama zake arudishiwe hata kubali kirahisi jamani, hata kubali kirahisi. Wageni, hii naomba mshike sana. Halafu akasema mbona kuna mwenzangu mmoja alisingizia sijui mzazi wake anauguliwa akaruhusiwa akaenda. Sasa jamani, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Yaani mimi nishasema inategemeana na bosi wako. Kwa hiyo usifikiri kwamba bosi fulani alimruhusu mwingine akaenda na wewe ukaruhusiwa kwenda. Si wote wanafanya hivyo. Mwingine atataka gharama zake kwanza, mlipe pesa zake uondoke. La sivyo ukienda pale mtaanza kuzungushana, muda unaenda na unapoteza muda wako. Kama una malengo yako sidhani kama utakubali ukae tu, ukae tu mpaka hiyo kesi iishe. Okay? Maana unaweza usiruhusiwe kufanya kazi, utakaa tu pale. Kwa hiyo ndo hivyo. Na mwingine akaja kuniuliza swali, hivi kuna mkataba wa mwaka na nusu? Jamani, hakuna mkataba wa mwaka na nusu. Mkataba ni miaka 2. Ukimaliza miaka 2 ndio unaweza kubadilisha nyumba kwenda nyumba nyingine. Lakini mkataba wa mwaka na nusu hakuna. Kila Mwarabu ambaye anakununua anataka umfanyie kwake miaka 2. Huyo atakayemfanyia mwaka na nusu manake yani atapata hasara yeye, kwa sababu yeye anatoa pesa kulipa gharama kuanzia mwanzo, halipi yani nusu, anatoa pesa zote. Hawafanyi hivyo huku. Kwa hiyo yani mimi nasemaga kama unaona kabisa nyumba umeshindwa, umeshindana kabisa kabisa na bosi wako, wewe ongea na bosi wako, mwambie bosi, ninavyoendelea mimi sitaweza. Sitaweza bosi wangu. Niruhusu. Kama una kiasi cha kumpa bosi wako pesa, mpe pesa. Akuruhusu ukafanya sehemu nyingine. Okay? Ukafanya sehemu nyingine kutumia jina lake. Muda ukifika, visa yake imeisha, utaondoka. Au ndio unaweza ukafanya taratibu kupata visa nyingine. Na visa ya ndani, visa ya kazi ya ndani haikuruhusu wewe kufanya kazi za kwenye hoteli, kwenye mgahawa, kwenye supermarket, hairuhusiwi. Ukipata kazi visa ya nje, kazi za nje, unatakiwa ubadilishe kutoka visa ya ndani kwenda ya kazi ya nje. Yule anayekuajiri ndio anatakiwa afanye process za kukufanyia wewe visa nyingine mpya, kwa sababu ukikamatwa ni kosa, na yule ambaye unamfanyia kazi atawajibika kulipa pesa, atapigwa fine. Nilisikia kama riali 1,000 na unarudishwa kwenu. Yule mwenye kampuni, yule mwenye mgahawa, mwenye hoteli aliyokuajiri atapigwa fine na utarudishwa kwenu. Kwa hiyo usifikirie ukiwa na visa ndani utafanya kazi popote tu. Ukifanya hivyo, jua tu unafanya kinyume cha sheria, na ukikamatwa basi jua una makosa. Okay? Hakikisha tu yule unayemfanyia kazi, ukiona kazi umeipenda hiyo sehemu, mwambie akubadilishie visa. Okay, mwambie akubadilishie visa. So, na mi tu niseme niongezee kitu kingine kwa jinsi nilivyojifunza. Kuwa na kazi za nje, kwa mfano labda unafanya hoteli, labda unafanya kwenye shule, kulea watoto, kufanya usafi, au unafundisha wengine wana fani zao wamesoma. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza. Okay, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kujifunza. Japokuwa watu watakuja watasema kazi za nje ndio zina pesa nyingi, lakini Usikubali kutoka nje. Sasa mimi najiuliza, hivi kwa hiyo mtu utafanya kazi za ndani tu siku zote, umekaa tu ndani na unataka kupanua mawazo yako. Ukitaka kupanua mawazo yako, basi tafuta kazi hizi za nje ambazo utapata off kwa wiki na kuna kuaga na mapumziko. Kwa mfano ukifanya shule, kuna opportunity nyingi sana, kuna nafasi nyingi sana. Kuna ule muda ambao wanakuaga na likizo, kwa mfano ile likizo ya wiki iliyopita kulikuwa na National Day, kulikuwa na siku kama kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Siku tatu hizi zote watu walikuwa hawafanyi kazi na watoto hawapelekwi shule. Kwa hiyo unapata nafasi wewe ya kwenda kutafuta vitu vingine, kujifunza vitu vingine vipya. Au kwa mfano wewe unataka kusomea kitu fulani, una nafasi ya kujifunza kwa sababu unakuwa na muda fulani wa kazi, muda fulani umemaliza, unaenda na mambo yako. Au jioni unaweza ukafanya mambo yako, labda kwenda kujifunza udereva, labda kujifunza vyakula, kujifunza ususi, labda unaweza ukatafuta kitu chochote cha kukuongezea, cha kukutoa ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi sikubaliani na kazi kwamba eti za ndani siku zote mtu utafanya tu kazi ndani. Okay, yule ambaye umeamua unataka tu kukaa ndani, okay, unaweza ukafanya hivyo. Lakini yule ambaye unapenda kidogo kupanua mawazo yako, kuongeza elimu yako, kukutana na watu, kujifunza vitu vingi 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 vingi, ni nafasi nzuri sana ya kuitumia ukipata kazi za nje. Sio kwamba ukipata kazi za nje ndio uwe unaranda unaranda unaranda. No, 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 no. Kwa sababu utakuwa unalipwa mshahara mzuri na unapata muda wa kupumzika na unapata muda wa kutoka na ku experience vitu vingine. So mi sielewi kwa nini watu yani hii topic ina ya kusema kwamba kazi za nje, kwangu mimi naona ni faida kubwa sana. Sijui labda kuna watu wameshazoea kukaa ndani na wanaona kwamba ni okay, na wengine wanasema labda utapata vishawishi, utaenda kufanya vitu vingine, eh. Sijui yani kwani yani wewe umezaliwa kufanya kazi hiyo hiyo ya ndani tu basi. Okay, kama umezaliwa kufanya kazi hiyo hiyo ya ndani, go ahead fanya. Lakini yule ambaye ana kiu ya kujifunza vitu vingi vingi vingi, nakwambia kama unapata bosi ambaye muelewa, kaa naye chini mueleweshe vizuri sana sana. Na kama mtu mwingine upo kwenye nyumba za mabosi ambao wana uwezo vizuri, labda wewe unafanya kitu fulani, unaweza kumwambia bosi, kwa nini tusifanye kitu fulani? Unaweza kumshawishi kitu kama hicho. Labda wewe unapika vizuri vyakula, unaweza kumwambia bosi, hebu fungua kisehemu mimi nitapika. Bosi ndo anakuwa mdhamini, wewe unapeleka vyakula na kuuza. Ni chance kubwa sana. Yani sisi wa Tanzania yani tukae tu tufikirie kukaa ndani. No, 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 no. Tusijifungie mawazo hayo ndani. Mimi nawaambieni, tusijifungie mawazo ya ndani. Tusijifungie hivyo. Wako ndugu zetu wa Kenya, wa Filipino, wako kwenye mahoteli, kwenye mamall, kwenye maduka haya, kwenye wa accountant wengi wa Asian, wengi wengi wengi. Lakini sisi ndo Afrika ndo tukae tu tufanye kazi ya ndani jamani. Hautatanua akili yako. Hautatanua akili yako. Alafu kitu kingine, kuna wale ndugu zangu unapanga kwenda labda Ulaya. Kuna vitu vya kujifunza. Huwezi kwenda Ulaya kuwa na baadhi ya documents. Labda tuseme unatakiwa uwe na English test. Ukikaa ndani sometimes inakuwa ngumu kujifunza, lakini ukipata muda unaweza ukaenda kujifunza. Ukapata time fulani ukaenda kujifunza dry, nini nini kujifunza hiyo lugha upate kile cheti. Kuna vyeti vingine labda first aid kit unaenda kujifunza, unaenda kufanya kazi Ulaya, labda kulea mzee, kulea watoto, wanakwambia uwe na kigezo cha kwanza, uwe na English certificate ya English, uwe na certificate ya first aid. Kwa hiyo huu muda ambao unafanya kazi za nje na kipato chako kizuri, utajigawa kiasi fulani, unaenda kusomea hiyo English test ukapata. Unavyo apply kazi za nje tayari una experience ya hapa ndani, ushafanya kazi za ndani, umeshaandaa ile barua ya kazi, umeandaa hiyo English test, umeandaa hiyo first aid, umeandaa kama ni kazi zingine zinahitaji uwe na driving license, umeandaa hiyo. Ndugu yangu, kupata kazi kwako itakuwa rahisi na tayari una kiasi chako cha pesa umekihifadhi. Kupata kazi itakuwa rahisi sana. Kwa hiyo tumia huu muda kujifunza vitu vingine. Na wale ambao hawajui English, hii itakuwa ni nzuri kwako. Ukipata muda jioni ile unaenda kujifunza English. Na ukijichanganya kufanya kazi kama hivi na watu unakutana na nationalities nyingine, utajifunza lugha vizuri. Kuna mwingine anakuambia mimi Dayepi sijui lugha. Utatumiaje kujifunza lugha? Ukikutana na watu una make friends, hao friends ndio wanakusaidia wewe kutengeneza nini? Lugha. Kufanya practice ya kuongea nini. Lakini ukiwa ndani sometimes ni ngumu, ni ngumu, a lot of stress sometimes ndani. Akili haipanuki, unakuwa kama tu yani Yani bora lile, liende. Mimi sishauri sana watu kuendelea kukaa ndani na umeshakaa ndani muda mwingi, basi tubadilike. Ifike wakati ujione wa thamani, ujione kwamba unataka kupiga hatua nyingine. Sio kwamba kazi ya ndani haikupi thamani, inakupa, lakini kama una shauku ya kukua, ya kwenda sehemu nyingine, ndugu yangu, hii ni nafasi nzuri kwako kuitumia. Msijifungie tu ndani. Mimi najisikiaga uchungu sana mtu amekaa miaka 8, miaka 7, lakini hajui pa kuanzia, hajui ajiongeze vipi, yuko nchi ya kigeni, kuna faida nyingi za kujifunza, nyingi nyingi sana. So take it my friends, wale ambao wanataka kukua zaidi kielimu, chukua hii itakusaidia. Lakini wale ambao wenye mtazamo una uoga, yani una uoga unataka kubebwa bebwa, basi endelea kukaa ndani, hii huku nje haitakusaidia. Lakini kama wewe ni mchakarikaji kweli kweli itakusaidia. Mimi so far sina complain. Sina complain na sijaona juto lolote na sijaona sijui nini, yaani kujuta kwamba kwa nini nilikuja nje. Hata ndio changamoto zitakuwepo nje, lakini wewe mwenyewe ulishaamua kujitoa na umeshajifunza changamoto za nje. Unauliza, hata mimi unanifuata private ipi nje kuna changamoto gani? Nitakuelekeza moja mbili tatu. Okay, mishahara ya nje daipi vipi? Na nitakuja kuongelea hiyo mishahara ya nje. Okay, so kaeni mkao wa kule. Mkao wa kule. So niishie hapo ndugu zangu, ni nataka tu ni share hii kitu. Nawatakieni kila la heri ndugu zangu wa Tanzania. Tupanuke, tusibaki pale pale jamani. Yeah, kuna watu yani sijui yani. Sijui yani. Wale mko sharp nadhani mtanielewa, itawasaidieni. Itawasaidieni sana. So all the best guys. Nawatakieni kazi njema na majukumu mema. Mungu awabariki sana na mtumainieni Mungu, mtegemeeni Mungu kwa kila jambo. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Yote yanawezekana. Ni uthubutu wako na kuwa na imani na kutenda yaliyo mema. Nitaishia hapa. Asante sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Basi kwa lolote uni comment, share na subscribe na wengine wapate kusikia hii habari njema. Bye guys. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.